Urusi imehamisha maelfu ya wanajeshi kutoka Korea Kaskazini hadi mpakani mwa Ukraine. Kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi wa Ukraine imesema kuwa katika wiki iliyopita ya Oktoba, Urusi ilihamisha zaidi ya wanajeshi 7,000 kutoka Korea Kaskazini hadi maeneo yaliyo karibu na mipaka ya Ukraine. Kwa mujibu wa kurugenzi hiyo, wanajeshi hao wa Korea Kaskazini walisafishwa na ndege 28 za kijeshi na watakuwa na silaha na makombora, bunduki aina ya machine gun zenye uwezo mkubwa wa kulenga shabaha. Ikumbuke siku ya Jumatano, Korea Kusini ilisema wanajeshi 11,000 wa Korea Kaskazini wamewasili nchini Urusi na karibu ya 3,000 kati yao tayari wako katika sehemu za magharibi ya nchi hiyo wakipatiwa mafunzo. Kwa mujibu wa Seoul, baadhi ya wanajeshi wanaweza kupelekwa katika mikoa ya Kursk na wengine wanaweza kwenda Donbas. Mwakilishi wa Ukraine katika Umoja wa Mataifa Sergei Kislyak alisema kuwa Korea Kaskazini inapanga kuunda angalau vitengo vitano vya wanajeshi wapatao 2,000 mpaka 3,000 kila mmoja, ambao watajiunga na vitengo vya Urusi kuficha uwezo wao wa kutakuwa na nyaraka na sare za Kirusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin hivi karibuni alikutana na kutuma wanajeshi wake Korea Kaskazini, akisema kuwa ni Moscow Poland pekee ndiyo inayopaswa kuamua ni kwa namna gani zitashirikiana kijeshi. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye kurugenzi kuu ya kijasusi ya Wizara ya Ulinzi wa Ukraine imesema kuwa katika wiki iliyopita ya Oktoba, Urusi ilihamisha zaidi ya wanajeshi 7,000 kutoka Korea Kaskazini hadi maeneo yaliyo karibu na mipaka ya Ukraine. Ulinzi wa THAAD wa Israeli unavyozidi kuingiza Marekani katika mzozo mkali wa vita kati ya Israeli na Iran. Marekani imeongeza ushiriki wake katika mzozo mkali kati ya vita ya Israeli na Iran. Washington ilisema itapeleka mfumo wa kukabiliana na makombora na wanajeshi kwa kuisaidia Israeli kulinda anga lake baada ya nchi hiyo kushambuliwa na makombora na Irani mwezi Oktoba mwaka 2024. Taarifa ya Pentagon inasema Rais wa Marekani Joe Biden ameamuru kutumwa kwa mfumo wa ulinzi wa anga Terminal High Altitude, yani THAAD, na jeshi la kuendesha ili kuilinda Israeli. Ikumbukwe mwezi Oktoba mwaka huu Irani ilirusha makombora 200 ya ballistic huko Israeli, ingawa jeshi la Israeli liliripoti kwamba mengi ya makombora hayo yalizuiliwa, baadhi yao yakipiga katikati na kusini mwa nchi hiyo. Israeli bado haijathibitisha jinsi itakavyojibu mapigo, lakini waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant ametangaza kwamba jibu litatoka hivi karibuni na zaidi ya yote litakuwa la kushangaza. Tehran kwa upande wake imesema pia nayo itajibu mashambulizi ya Israeli. Tangazo la Washington linakuja huku kukiwa na wasiwasi wa ongezeko wa vita hiyo. Pentagon ilisema kutumwa kwa THAAD kunasisitiza dhamira isiyoyumbayumba ya Marekani ya kuilinda Israeli na kuwalinda wa Marekani huko Israeli dhidi ya shambulio lolote la ziada la makombora kutoka nchini Iran. Marekani ilikuwa tayari imetuma mfumo huo wa kujilinda na makombora Mashariki ya Kati baada ya shambulio la Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2019. Ilituma mfumo huo kwa Israeli kwa zoezi la ulinzi dhidi ya ndege za kivita. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Marekani imeongeza ushiriki wake katika mzozo wakati wa Israeli na Irani. Washington ilisema itapeleka mfumo wa kukabiliana na makombora na wanajeshi kwa Israeli kuisaidia ulinzi wa anga ya Israeli ndio kushambuliwa na makombora kutoka nchini Irani. Bosi wa Dar24 Media apatikana Kigamboni. Mkurugenzi mtendaji wa televisheni inayotoa habari mtandaoni ya Dar24 Media ambaye pia ni mtendaji wa Data Vision aitwaye Maclean Godfrey Mwaijonga ambaye alipotea tangu Oktoba 31 mwaka 2024 alipotoka ofisini kwake mida ya saa 11 jioni amepatikana eneo la Mbuyuni wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Akiongea usiku huu mbele ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro Jumanne na familia yake Central Police jijini Dar es Salaam, Maclean alisema akutekwa maeneo ofisini kwake bali alienda mwenyewe maeneo ya Kigamboni kukutana na wafanyabiashara wenzake anawafahamu ili waweze kufanya kazi ya maongezi ya kibiashara, lakini wakamwekea dawa za kulevya kwenye juisi akapoteza fahamu.
Na alipozinduka wakaanza kumshinikiza awape password za benki na za mitandao ya kampuni anayosimamia. Walinitoa pale nilipokuwa ambapo sifahamu, na waliniweka kwenye gari na kuanza kunizungusha wakidai wanachotaka niwape. Walipoona hawapati wanachokitaka, basi walinitupa eneo la Mbuyuni. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro Jumanne amesema taarifa ya kupatikana kwa Maclean alizipata kutoka kwa baba yake mzazi wa kijana huyo ambaye alipigiwa simu na wasamaria mwema kuwa wamemkuta Maclean Mbuyuni, ambapo alielezwa na wenzake wakiwa na polisi wakiwa na ndugu zake walienda mpaka eneo la Kigamboni Mbuyuni na kumkuta akiwa barabarani anapepesuka, kisha wakampeleka hospitali na baada ya vipimo ikaonekana afya yake ni njema. Akiongea na Maclean, kamanda wa polisi Jumanne Muliro Muliro na baba mzazi wa Maclean na taarifa zaidi waliweza kusema kuwa wale vijana anawafahamu na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkurugenzi mtendaji wa televisheni inayotoa habari mtandaoni ya Dar24 Media ambaye pia ni mtendaji wa Data Vision aitwaye Maclean Godfrey Mwaijonga ambaye alipotea tangu Oktoba 31 mwaka 2024 alipotoka ofisini kwake mida saa 11 jioni amepatikana jioni ya leo eneo la Mbuyuni wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Maadui zetu wa Marekani na utawala wa Kizayuni watatujua sisi ni kina nani. Ni kauli ya kiongozi wa mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu Ayatollah Khamenei. Ametoa kauli, maadui zetu Marekani na utawala wa Kizayuni wanapaswa kujua kwamba watapata jibu la mapema na kusaga meno kwa wanachokifanya dhidi ya Irani na wana mapinduzi walioko mbele yetu. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye kiongozi wa mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu Ayatollah Khamenei ametoa kauli, maadui zetu Marekani na utawala wa Kizayuni wanapaswa kujua kwamba watapata jibu la mapema na kusaga meno kwa wanachokifanya dhidi ya Irani na wana mapinduzi walioko mbele yetu. Drone hatari ya Lancet kutoka Urusi ni hatari zaidi. Katika wiki za hivi karibuni, Urusi imeanza kutumia kikamilifu ndege zake zisizokuwa na rubani yani drone dhidi ya wanajeshi wa Ukraine. Matumizi makubwa ya drone mpya ni zaidi ya kamikaze za Lancet kusababisha furaha maalum katika vyombo vya habari nchini Urusi. Tayari wanasema ni sababu ambayo itabadilisha sana hali ya siku za usoni. Lancet katika tiba, ili ni jina la mfano wa kisu kidogo cha upasuaji, zana kali ya kupasulia jibu. Ni silaha za mashambulizi yani drone, zinaweza kuzunguka kwenye hewa kwa muda mrefu kufuatia mlengwa na kumshambulia na kupiga mbizi kwa kasi chini kwa chini. Ndege isiyo na rubani ilipata jina lake kutoka kwa chombo cha matibabu cha usahihi wa upasuaji. Kasi ya juu ya drone ya kamikaze ya hivi karibuni Lancet 3 ni kilomita 110, wakati safari ya kasi ni kilomita 300 inapoangazia na kumshambulia mlengwa. Idadi kubwa ya video na matumizi mafanikio ya drone ya Lancet kwenye uwanja wa vita huko nchini Ukraine ilianza kuonekana katika mtandao wa Telegram. Wanablogi wa kijeshi wa Kirusi na waandishi wa habari mwishoni wa Oktoba na mwanzoni mwa Novemba mwaka 2024. Aidha, Wizara ya Ulinzi ya Urusi katika ripoti zake pia ilisisitiza mafanikio ya silaha hii na kuitaja kama ni UAV ya Kirusi yenye ufanisi mkubwa zaidi. Amri ya kijeshi ya wanahewa wa Ukraine pia anakubali kwamba hivi karibuni droni kama hizo zilionekana nchini Ukraine katika matumizi mapana ya mashambulizi. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye katika wiki za hivi karibuni Urusi imeanza kutumia kikamilifu ndege zake zisizo na rubani yaani drone dhidi ya wanajeshi wa Ukraine. Matumizi makubwa ya drone mpya ni zaidi ya kamikaze ya Lancet husababisha furaha maalum katika vyombo vya habari nchini Urusi. Tayari wanasema ni sababu ambayo itabadilisha sana hali ya usoni nchini Urusi. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye tayari wanasema ni sababu ambayo itabadilisha sana hali ya siku za usoni. Katika wiki za hivi karibuni, Urusi imeanza kutumia kikamilifu ndege zisizokuwa na rubani yaani drone dhidi ya wanajeshi wa Ukraine.